Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Julai 26 siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema mikoa minne vinara wageni wanaotelekezwa stendi ya Magufuli. Mikoa minne vinara wageni wanaotelekezwa stendi ya Magufuli. Lakini uamuzi mgumu CCM kukifukuta. Uamuzi mgumu ndani ya Chama cha Mapinduzi kukifukuta. Lakini mkutano mkuu wa dharura waja na mapya, wajumbe wapigwa butwa, watia nia presha juu ya Askofu Gwajima Polepole yatajwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Lakini Dr. Kesi Kitini, shujaa wa usalama ukombozi alivyolala. Dr. Kesi, shujaa wa usalama ukombozi alivyolala. Lakini Rais Samia alivyoongoza kumbukumbu ya mashujaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Habari Leo lenye na habari inayosema mwanamke mbaroni tuhuma za kuchinja watoto watatu wa mke mwenza. Mwanamke mbaroni tuhuma za kuchinja watoto watatu wa mke mwenza. Lakini CCM sasa vikao mtandaoni. CCM sasa vikao mtandaoni, wanachama mashabiki wasubiri kwa hamu majina ya wagombea. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Samia aongoza wa Tanzania kuwaenzi mashujaa. Tanzania itaka SADC kulinda amani kwa vitendo. Tanzania itaka SADC kulinda amani kwa vitendo. Wakazi wa Dar es Salaam wasimulia mikopo umiza inavyowatesa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema Aweso alivyoanyoshea vidole wakandarasi wazembe miradi ya maji. Aweso anyoshea vidole wakandarasi wazembe miradi ya maji. Na kwenye gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza linaandika JK kinara maandalizi ya kongamano la TACAIDS la 9 nchini Japani. Lakini ujumbe siku ya mashujaa ni ulinzi wa amani. Ujumbe siku ya mashujaa ni ulinzi na amani, huku mkutano wa CCM waibua maswali. Waziri wa fedha Jumuiya ya Afrika Mashariki wakutana kujadili kodi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania ukurasa wa mbele. Na Zanzibar Leo gazeti lako asubuhi ya leo linaandika kauli za Polepole zinahatarisha umoja wa kitaifa. Kauli za Polepole zinahatarisha umoja wa kitaifa. Lakini Dr. Mwinyi wa Tanzania tudumishe amani. Huyo ni Dr. Mwinyi asema wa Tanzania tudumishe amani. Mkutano mkuu maalum CCM kufanyika leo. Lakini mabadiliko mfumo wa malezi chanzo cha uhalifu kwa vijana. Lakini kesi 221 za talaka, migogoro ya ndoa zaripotiwa mahakamani. Lakini huko kimataifa ni Macron, rais wa Ufaransa Macron akoma kuitambua rasmi Palestine. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Lakini tukiachana gazeti la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele, tuangazie gazeti lako la Uhuru lenye linaandika wosia wa Dr. Kitine mahadharani kuzikwa leo. Lakini Zanzibar yatenga mabilioni kuimarisha usawa wa kijinsia. Zanzibar yatenga mabilioni kuimarisha usawa wa kijinsia. Rais Samia aongoza wa Tanzania siku ya mashujaa nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini sheria kali kwa mwarobaini wa ajali za barabarani. Marekebisho ya katiba ya Chama cha Mapinduzi leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru kurasa wa mbele. Lakini tuangazie sasa kwenye gazeti lako, gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge lenyewe asubuhi ya leo linaandika habari kubwa inasema naibu waziri London ashukuru Uswizi kwa kuboresha maendeleo ya jamii nchini. Lakini wanafunzi wafurahia teknolojia ya AI na uhandisi maonyesho vyuo vikuu. Wanafunzi wafurahia teknolojia ya AI na uhandisi maonyesho ya vyuo vikuu. Na presha juu CCM. Presha juu CCM. Rais Samia leo kuongoza mkutano mkuu maalum kwa njia ya kidigitali. Marekebisho ya katiba kufanyika. Wajumbe wa ngazi mkoa wa wilaya wakitakiwa kuhudhuria. Hofu ya kurejeshwa walioomba ubunge udiwani ya tawala. Lakini Rais Samia aongoza kumbukumbu ya mashujaa. Samia aongoza kumbukumbu ya mashujaa. Lakini maadhimisho hayo ni sehemu ya heshima ya kitaifa, lakini kwa mashujaa waliopigania uhuru kulinda mipaka ya Tanzania. Na TRA NBAA kuboresha huduma kwa walipa kodi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa wa mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Raia Mzalendo gazeti lako asubuhi ya leo tunaliangazia na lenyewe habari kubwa za kipaumbele ni wivu wa mapenzi waua watoto watatu Ruvuma. Wivu wa mapenzi waua watoto watatu Ruvuma. Lakini IUCN yarejesha hekta 90 za mikoko iliyokatwa Tanga na Pemba. Na mkurugenzi mkuu mstaafu usalama wa taifa TIS afariki dunia. Mkurugenzi mkuu mstaafu usalama wa taifa TIS afariki dunia. Lakini bado kuna habari inayosema mchujo wa wagombea ubunge CCM bado ngoma nzito. Mchujo wagombea ubunge ndani ya Chama cha Mapinduzi bado ngoma nzito. Lakini CCM yalazimika kuitisha mkutano mkuu wa dharura. Lengo ni kufanya marekebisho ya katiba kabla ya mchujo. Lakini watia nia bado presha inapanda na kushuka. Na kuna habari inayosema Ridhiwani Kikwete asisitiza umuhimu wa elimu, faida za soko huru bara la Afrika. Huyo ni Ridhiwani Kikwete asisitiza umuhimu wa elimu, faida za soko huru barani Afrika. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako Raia Mzalendo ukurasa wa mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tuangazie sasa gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa yenye asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema serikali yaridhishwa na mchango chuo cha bahari Dar es Salaam. Serikali yaridhishwa na mchango chuo cha bahari Dar es Salaam. Lakini kamati ya kusimamia madalali mabaraza ya ardhi nchini yakagua kampuni za udalali. Kamati ya kusimamia madalali baraza la ardhi nchini yakagua kampuni za udalali. Lakini kwenye gazeti lako la Mwanahabari kuna habari inayosema Rais Samia kuzindua bandari kavu Kwala. Rais Samia kuzindua bandari kavu Kwala. Lakini waziri mkuu atembelea ubalozi wa Tanzania muungano wa falme za Kiarabu. Na CCM kufanya mkutano mkuu maalum kwa njia ya mtandao leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari ukurasa wa mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Mwanahabari ukurasa wa mbele, tuangazie sasa kurasa za nyuma za michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Mwanahabari linaandika Pacome Nkane miwili tena Yanga. Pacome Nkane miwili tena Yanga. Kiungo Geita Gold atua Pamba Jiji. Lakini Mwana FA mashabiki vaeni jezi original za Stars. Simba ya nasa beki katili wa Mamelodi Sundowns. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari ukurasa wa michezo. Lakini Raia Mzalendo kwenye michezo naandika Rais FIFA awapa kongole Yanga. Huyu ni Infantino awapa hongera Yanga kwa kuchukua ubingwa wa NBC. Lakini Mwana FA wa Tanzania nunueni jezi original za Stars. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Raia Mzalendo kurasa wa michezo. Lakini Wamachinga gazeti lako linaandika rais wa FIFA aipongeza Yanga kutoa ubingwa, Simba wahaha kumpata Yahya Zaidi. Lakini Kibwana Nkane katika vitasa leo, serikali yahamasisha jezi original. Serikali yahamasisha jezi original. Lakini gazeti lako la Habari Leo kuna michezo naandika Remo Stars yatoa 9 kikosi Nigeria CHAN, wataka umoja kushangilia Stars. Lakini kuogelea waenda Singapore kushiriki michuano ya dunia, Simba kuweka kambi Misri. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa wa michezo. Lakini bado tunaangazia kwenye gazeti lako, gazeti la Uhuru linaandika mastaa Taifa Stars wavunja ukimya, mastaa Taifa Stars wavunja ukimya. Lakini Da Boxing Derby, Samia kutikisha jiji leo. Lakini hatima ya Simba na kipa Kamara kujulikana, hatima ya Simba na kipa Kamara kujulikana. Panga la Yanga, Princess la wakumba mastaa 10. Lakini kipa Stars awaita wa Tanzania uwanjani na J-Lo ajiondoa katika lebo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kurasa wa michezo. Lakini Zanzibar Leo linaandika mashabiki Simba watulizwa. Mashabiki Simba watulizwa. Mfaume Banda kumaliza ubishi da Boxing Derby. Lakini NBC yakabidhi jezi Dodoma Marathon. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa wa michezo.
Lakini Taifa Tanzania gazeti lako kuna michezo linaandika tamasha la vitasa leo ni kinawashwa Leaders Club. Lakini fahamu panda shuka za maisha yana mwanamieleka Hulk Hogan. Lakini kwenye soko la usajili hapa duniani kumechangamka. Singida Black Stars tunataka zaidi ya bilioni 2 kumwachia Soa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tuangazie sasa gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaandika Mpanzu amaliza utata, pesa gari za tajwa, mwenyewe kutua leo apewa ulinzi mkali. Lakini mambo manne ya Frozi Yanga, Brigiji akiri Yanga imepata jembe, Soa nipo huku mjipange. Lakini hiyo ni habari inasema Soa nipo huku mjipange. Lakini kimataifa, Man United haivunji benki kwa striker. Man United haivunji benki kwa striker. Lakini Rashford amejikuta El Pride. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.